Jina naitwa Odas Mpunga. Ni mjumbe mwakilishi wa mkutano mkuu wa chama kikuu kutoka chama cha msingi Kifama AMCOS kilichopo Kipara Farm 17 Manuari, lakini pia ni mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika Runali Ruangwa Nachingwea Liwale, lakini pia ni mwenyekiti wa Korosho Cooperative Joint Enterprise. Ni mradi wa pamoja wa vyama vya korosho kwa mikoa ya Pwani, Lindi, Mtwara pamoja na Ruvuma. Tuko hapa leo tarehe 24 ya mwezi wa pili kwenye mkutano wa AMCOS ya Kifama, lakini mkutano ambao inafanyika kila mwaka kwa vyama vya ushirika. Mkutano huu wa leo wa Kifama AMCOS, kwanza jambo kubwa zaidi tunashukuru sana kwa sababu mkutano umeisha salama. Kwa niaba ya wanachama wa AMCOS ya Kifama, basi tunawashukuru sana kwa sababu mkutano wetu umeisha kwa amani, upendo na utulivu. Lakini pia tumepata bajeti ambazo wametuletea wajumbe wa bodi kwa kushirikiana na management, bajeti ambazo zinaenda kuonyesha ni namna gani chama chetu kinakuwa. Kifama AMCOS kimesajiliwa 2018, unazungumzia miaka wastani wa 7 tangia kianzishwe. Lakini tumeona chama wakati kinaanza tulianza na bajeti ya milioni 50 mpaka 60, lakini leo tumeona bajeti zetu zinaenda kugota zaidi ya milioni 114. Hii inamaanisha kwamba sisi kama wakulima, sisi kama wanachama tunajitahidi kushirikiana vya kutosha na bodi yetu kuhakikisha mapato haya yanapatikana kupitia mazao yetu ya ufuta, mbaazi pamoja na korosho. Lakini pia tunashukuru management pamoja na bodi iliyopo kwa kufanya kazi vizuri kwa uadilifu na uaminifu, kwa sababu ukiangalia mapato mwaka hadi mwaka yanaongezeka. Lakini tunashukuru pia bajeti hii imejikita zaidi kuhakikisha tunafanya mambo ya maendeleo, lakini pia tunatimiza ushirika ni biashara. Ukiangalia leo hii vyama vyetu vya msingi vya mazao vinategemea sana mapato kupitia tozo za mazao, lakini sisi kama watu wa ushirika kila siku tunasema kwamba ushirika ni biashara, lakini pia ushirika inatakiwa ujiendeshe, lakini pia ushirika unatakiwa uwe na mipango mikakati ya uwekezaji. Tumeona namna gani ya Kifama walivyotupitisha bajeti ambazo zinaenda kujikita kwenye uwekezaji. Ukiangalia tuna bajeti ambayo inaenda kupatikana lori ambalo litabeba mazao yetu ya ufuta, mbaazi pamoja na korosho ambayo lina uwezo wa kubeba tani 20, yani kilo 20,000 kutoka kwenye ghala la AMCOS kupeleka ghala kuu. Lakini lori hili halitafanya kazi moja tu ya kubeba mazao kutoka kwenye AMCOS kupeleka ghala kuu. Tunaona kama ushirika pembejeo zote tunazigawa sisi kama wanaushirika, lakini hizo pembejeo pia zinatakiwa zitoke kwenye maghala ya pembejeo yaliyopo Mtwara na maeneo mengine kuja kwenye AMCOS zetu. Kwa hiyo hata hiyo biashara pia ya usafirishaji tutaifanya kupitia chama chetu.
Kuna miradi mingi ambayo hapa imezinduliwa. Pia kuna mradi wetu mkubwa sana ambao tulikuwa na kiu nao sana kama sisi wanachama wa mradi wa gari. Na gari kama hivi wamekuja watu wananiambia kuja kusipitisha kwa watu wakasaini kule wakachukua gari Dar es Salaam. Maana yake ndio kiu kubwa ambayo sana tukitegemea tupate ile gari, sababu kama miundombinu mwaka huu kama hii hali unavyoiona ukame ni mwingi, inawezekana pia kwenye mazao situlipe kupitia hizi labda makato ya kila kilo. Kwa hiyo kupitia mradi wa gari basi inawezekana ikatuinua hiki chama chetu kupitia mradi huu wa gari. Na pia tunavyoona chama hivi leo watu wengi wameongezeka zaidi ya 40 na kitu, maana yake chama kinafanya vizuri. Na watu wengi chama wamekipenda, maana kama hiki chama ilikuwa kifanya vizuri hata watu ambao wameingia hapa leo wasingeingia. Kwa hiyo chama kinachonufaisha na kipo vizuri sana.
Yaliyojadiliwa yote ndio yalikuwa kero kwa wanachama sisi, na mimi nafikiri kwamba ishu kubwa kwa wanachama ilikuwa kwenye swala la gari. Yaani swala la gari kiukweli wanachama ilikuwa ni kero, na yule jamaa wa benki alipokuja akajitolea maelezo kwamba jamani, mimi nilikosea, lakini sasa hivi nimekuja kutubu, ninachohakikisha kwamba nahitaji viongozi waende wakapige saini ili tukabidhi gari. Yaani pale ndio wamemaliza kiu ya watu. Kwa sababu sasa hivi swala la gari ndio lilikuwa limekamata kwa asilimia kubwa. Kwa maana hata kikao cha leo kama ingekuwa swala la gari halijajulikana, Lingepoteza muda mwingi, kwa sababu watu walikuwa na usongo nalo sana jambo.